Ilahi nikubali, nisamehe sinidhili. Ilahi nikubali, nisamehe sinidhili. Unipe na njema hali mwishoni.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Thumma amma ba'du, ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Karibu mpendwa mtazamaji wa Africa TV kwenye mwendelezo wa kusherehesha hadithi zilizopo kwenye kitabu cha Umdatul Ahkam min kalami khairil anam alayhi salatu wassalam, tungo ya Sheikh Al-Hafidh Abdul Ghani Al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala, mwanazuoni aliyefariki mwaka wa 600 min al-hijrati an-nabawiyya akiwa na umri takriban miaka 59. Allah alifanya kaburi lake kuwa ni raudha min riyadhil janna. Leo tunaanza na hadithi ya 4 kwenye kitabu hiki, tukiwa sehemu ya kwanza, kitabu tahara. Qala an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala idha tawadda ahadukum falyaj'al fi anfihi ma'an thumma liyastanthir wa man istajmara falyutir wa idha istayqadha ahadukum min nawmihi falyaghsil yadayhi qabla an yudkhilahuma fil ina'i thalathan fa inna ahadakum la yadri ayna batat yaduhu. Wa fi lafdhin limuslimin falyastanshiq biminkharayhi min alma. Wa fi lafdhin akhar wa man tawadda falyastanthir. Hadithi amepokea al-Imam al-Bukhari kwenye kitabu al-Wudu kwa nambari 162 na al-Imam Muslim kwenye kitabu Tahara kwa nambari 237. Ndio hadithi tunayoanza nayo katika majlisi ya leo. Maana yake, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, inasimuliwa kutoka kwa Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr ad-Dawsi, radhi za Allah zimfikie, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallama qal, kuwa mtume wa Allah sala na salamu zimwendee amesema, idha tawadda ahadukum, atakapotawadha mmoja wenu, anapotawadha mmoja wenu basi ayafanye haya, falyaj'al fi anfihi ma'an, aweke maji katika pua yake, atie maji katika pua yake. Hii inaitwa alistinshaq. Istinshaq ni kupandisha maji puani, Falyaj'al fi anfihi ma'an, apandishe maji katika pua yake. Na taban tunajua muda wa kupandisha maji ni muda gani? Ni pale unapotawadha ukaosha mikono ukawa upo katika kusukutua, ni muda huo unatia maji pia puani. Thumma liyastanthir. Alistinthar ni ikhraju alma min al-anf, ni kutoa maji kutoka puani. Kisha atoe maji puani mwake. Bi maana anapotawadha apandishe maji puani alafu atoe. Kupandisha inaitwa alistinshaq, kutoa inaitwa alistinthar. Qala wa man istajmara. Istajmara bi maana istamala aljamar wa huwa alhijara. Na yule atakayejitahirisha kwa kutumia mawe, kutumia kitu kisichokuwa maji, hii inaitwa alistijmar. Falyutir, basi azingatie idadi ya witir, 3 kuendelea, 3, 5, 7 wa hakadha. Kama ni mawe utumie idadi hiyo. Qala wa idha stayqadha ahadukum min nawmihi, na anapoamka mmoja wenu kutoka usingizini mwake, falyaghsil yadayhi qabla an yudkhilahuma fil ina'i thalathan, akoshe viganja vyake, almuradu bil yadaini alkaffaini, akoshe viganja vyake kabla ya kuviingiza kwenye chombo mara tatu. Akoshe au aoshe viganja vyake kabla ya kuviingiza kwenye chombo mara tatu. Taban hadithi inazungumzia udhu. Kwa hiyo unapotaka kutawadha mara nyingine inawezekana unatia maji au unatia mkono kwenye maji. Kwa Bakuli au mfano wake. Kabla ya kufanya hivyo, viganja hivi oshea kando, mimina alafu osha kando. Baada ya hapo ndio unaweza ukatia mkono kwenye chombo cha maji. Qala wa idha istayqadha ahadukum min nawmihi falyaghsil yadayhi qabla an yudkhilahuma fil ina'i thalathan, mmoja wenu anapoamka kutoka kwenye usingizi aliyokuwa amelala aoshe viganja vyake mara tatu kabla ya kuviingiza kwenye chombo. Qala fa inna ahadakum la yadri aina batat yadu, kwani hakika mmoja wenu hajui mkono wake umelala wapi. Alipokuwa usingizini hajui mkono ulikuwa wapi. Kwa hiyo kuutumbukiza tu kwenye chombo baada ya kuamka, huenda mkono umebeba uchafu. Aoshe kiganja chake kando, kisha baada dhalika anaweza kutumbukiza mkono katika maji. Wa fi lafdhin li muslimin, na katika lafdhi ya Imamu Muslim, falyastanshiq biminkharaihi min alma, apandishe maji katika pua zake mbili, tundu zake mbili za pua apandishe maji. Wa fi lafdhin, na katika lafdhi nyingine ya imamu ya mpokeaji mwingine, wa man tawaddaa, atakayetawadha, falyastanthir, atoe maji yake puani. Tumesema alistinshaq ni kupandisha maji, alistinthar ni kutoa maji puani. Hadithi hii inaelezea alwudhu kwa kutaja baadhi ya vipengele, lakini inaelezea alwudhu kwa kuelekeza baadhi ya mambo. Miongoni mwa yale ambayo anatuelekeza Mtume alayhi salatu wasalam, mtu anapotawadha akafika kwenye pua anatakiwa apandishe maji alafu ayatoe hayo maji. Lakini pia katika maelezo tunayopewa, mtu anapojitahirisha taban baada ya kukidhi haja kwa kile kisichokuwa maji ambayo inaitwa alistijmar, anatakiwa akitumia kama karatasi kama mawe yawe matatu. Pia anatuelekeza alayhi salatu wasalam, mtu anapotaka kutawadha ile hali ametoka usingizini na maji anayotaka kutawadhia yako kwenye ndoo au beseni, kabla ya kutumbukiza mikono yake miwili akachota maji kwa viganja vyake, animine maji, ajimiminie maji pembeni, aoshe mikono yake mara ngapi? Mara tatu kabla ya kuingiza kwenye chombo. Na kwa nini afanye hivyo? Kwa sababu hajui mkono wake umelala wapi. Tukija kwenye kipengele cha kwanza cha pua. Pua na mdomo vyote hivi viko usoni, na zinapotajwa furudhul wudhu hapatajwi pua wala mdomo, unatajwa uso. Kwa hiyo anasema ahlul ilmi, uso unakusanya pua, unakusanya kadhalika mdomo. Ndio maana kwenye kutawadha kuna kusukutua, kwenye kutawadha kuna kupandisha maji kwenye pua na kuyatoa, na hii yote inaingia katika maana ya kuosha uso. Japo ukitohoa unasukutua na kupandisha maji puani kabla ya kuosha nini uso, lakini kwenye furudhul wudhu unatajwa tu ghaslul wajhi, kuosha uso, bimaana ndani yake kunaingia nini? Kusukutua na kupandisha maji puani. Kama ambavyo ukija katika furudhul wudhu unaona kuna mashu rasi, kupangua kichwa au kupangusa kichwa afwan, hapatajwi masikio mawili, lakini masikio pia unayapangusa, lianna aludhunaini min arrasi, Masikio mawili haya nayo ni katika kichwa. Na hadithi zimekuja nyingi zinazoelekeza namna hii ya kutawadha, ikiwa ni pamoja na kusukutua na kutema maji na kupandisha maji puani kadhalika na kuyatoa. Kwa hiyo hii ni sehemu ya udhu ambayo Muislamu anatakiwa atawadhe, na tutakuja kuona baadaye hadithi zinazoelezea taswira ya udhu kamili. Lakini kadhalika Mtume alayhi salatu wasallam akafundisha namna nyingine ya kujitahirisha ambayo inaitwa alistijmar, baada ya mtu kumaliza haja ndogo au baada ya mtu kumaliza haja kubwa. Kuna namna mbili za kujitahirisha, alistinja walistijmar. Alistinja ni kujitahirisha kwa kutumia maji. Alistijmar ni kujitahirisha kwa kutumia kisichokuwa maji katika vile vilivyoruhusiwa. Sababu kuna vitu haviruhusiwi kujitahirisha navyo. Mfano, karatasi inaruhusiwa lakini isiwe na maandishi ya kuheshimika, hadithi, aya za Qur'an au mfano wake. Lakini pia tumekatazwa kutumia mifupa kwa sababu ni vyakula vya majini, kutumia vinyesi, kadhalik. Kwa hiyo unaweza ukatumia mawe, unaweza ukatumia majani, unaweza ukatumia karatasi kama ni toilet paper au mfano wake. Kutumia hivi inaitwa alistijmar. Na sheria katika kutafutia wepesi imeruhusu alistijmar, pamoja na kuwa tahara kamili ni kwenye kutumia maji, lakini imeruhusiwa kutumia visivyokuwa maji, na kile kitakachobaki katika hiyo haja unakuwa umesamehewa. Na je, unatakiwa ukusanye vyetu viwili? Hii ni taklifu. Pakiwa na maji tumia maji, ukikosa maji tumia hivi vingine ambavyo umeruhusiwa. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam akatupa maelekezo, man istajmara falyutir, na yoyote atakayefanya istijmar, atakayejisafisha baada ya kukidhi haja kwa kitu kisichokuwa maji katika vile vinavyofaa, azingatie idadi ya witr. Na wanasema idadi ya chini ya witri inayokusudiwa hapa ni 3. Kwa hiyo kama toilet paper utatumia piece 3, sawa. Kama ni mawe, la kwanza, la pili, la tatu. Umetahirika, mashaallah, bado unaweza kuongeza, lakini kwa kuzingatia idadi ya witr kadhalik. Jambo jingine Mtume alayhi salatu wassalam akatueleza ni masala mazima ya kusafisha viganja kabla ya kuanza kutawadha. Akasema anapoamka mmoja wenu kutoka usingizini, basi aoshe viganja vyake mara tatu kabla ya kuviingiza kwenye maji, kwani hajui viganja vyake vimelala wapi. Haya ni maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni maelekezo yanayochunga usafi na kujali usafi na kuonyesha kwamba Uislamu ni dini ya usafi. Wanazuoni wamekhtalifiana kwamba je, huu usingizi ambao mtu akiamka akataka kutawadha anatakiwa aoshe mikono yake kabla ya kuitia kwenye chombo, ni usingizi wa usiku au usingizi wa mchana? Na hii ikhtilafu imekuja kwa mujibu wa maneno. Mfano, fa inna ahadakum la yadri aina batat yaduhu, wanasema albaituta ni naumul laili. Baituta ni usingizi wa usiku ndio unaitwa hii, unaweza ukasema bata, amelala usiku yani. Hakika mmoja wenu hajui mkono wake umelala wapi. Kwa hiyo wapo waliosema usingizi ambao mtu akiamka anatakiwa kabla ya kutawadha na kutia mikono yake kwenye maji aoshe kwanza mikono yake au viganja vyake pembeni. Wakasema ni usingizi wa usiku kwa mujibu wa maneno yaliyotumika katika hadithi. Na wakasema usingizi wa usiku ndio usingizi mzito ambao unakwenda kubatilisha huu, tofauti na usingizi wa mchana. Unaweza ukalala mutamakini usingizi wa kawaida tu na udhu wako usibatilike. Wengine wakasema hili neno batat limetumika tu kwa sababu mara nyingi wakati rasmi wa usingizi ni wakati wa usiku, lakini akilala muda wowote atakapoamka akataka kutawadha, kama ni kwenye bakuli anataka kutumbukiza mikono, basi asitumbukize kabla ya kuiosha pembeni. Na neno batat wakasema sarat, fa inna ahadakum la yadri aina batat yaduhu aina sarat yaduhu, yani ilikuwa wapi mikono yake wakati amelala. Ni swala ambalo lina ikhtilafu kwa wanazuoni, lakini mwisho wa siku ibaki pale unapoamka ukataka kutawadha, basi ni vyema iwe usiku au mchana, osha mikono yako pembeni, kwa sababu kama ila ni kwamba mtu hajui mikono yake imelala wapi, kama usiku hatajua, mchana pia hatajua, madamu amelala usingizi, tofauti na ile kwamba unasinzia tu hivi unagotea, si usingizi uliokusudiwa. Tayib, katika hadithi hii baada ya kupata hii maana kwa ujumla, tunajifunza mambo kadhaa. Katika yale ambayo tunajifunza, la kwanza kama anavyoeleza ahlul ilmi ni wujubu listinshaq wal istinthar, uwajibu wa kupandisha maji puani na kutoa maji puani, kwa sababu hii hukumu yake inabebwa na hukumu ya ghaslu alwajhi. Kwa hiyo kwenye kuosha uso ni pamoja na kupandisha maji puani na kutoa maji puani, katika yale ambayo tunajifunza kwenye hadithi hii. Lakini kadhalika katika yale tunayojifunza, anna al-anfa min alwajhi fi alwudu'i akhdha min hadha alhadith, pua ni katika uso kwa mujibu wa hadithi hii.
Lakini pia kwa mujibu wa maneno ya Allah Azza wa Jalla, faghsilu wujuhakum, osheni nyuso zenu. Kwa hiyo kama hadithi inatuelekeza tusukutue, tupandishe maji puani na tutoe, maana yake hivi vitu vilivyotajwa pua na mdomo ni katika nini? Ni katika uso. Taib, ziko faida nyingine kadha wa kadha, lakini kwa kuwa muda sio rafiki, tupate mapumziko kidogo. Tukirudi tena tutaendelea na faida hizo katika hadithi hii ya 4, na kusihi usiende mbali.
Ilahi nikubali, nisamehe sinidhili. Ilahi nikubali, nisamehe sinidhili. Unipe na njema hali mwisho